Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Hizi shughuli zote hizi, sherehe zote hizi, purukushani zote hizi, mwisho wa siku zinaishia uwanjani.
Yeah.
Maana ya kwamba kile kinachotayarishwa Yanga sio pilau, ni timu ya mpira, na matayarisho hayo ni katika kujipima nguvu kuelekea katika msimu ujao. Kikapigwa bwana dakika 90, Yanga wakitambulisha wachezaji wao wapya na walipata nafasi ya kucheza na tumewaona kuanzia langoni mpaka nafasi ya ushambuliaji. Tuanze na mchezaji mmoja mmoja ama tuanze collectively kwa timu nzima?
Vyovyote.
Basi tuanze na DR.
Oya, golikipa amenivutia. Anaonekana ni kiongozi kwanza moja. Yaani hilo ndo kwangu mimi sifa ambayo nimeipenda. Namba moja, kiongozi golini. Ana reflex nzuri, nikimaanisha kwamba ile 1v1 mwili wake body shape anauweka vizuri sana kucheza. Miguu yake inafanya kazi nzuri sana, sio labda kubutua butua, anajiamini mpira akirudishiwa. Nafikiri ile inaweza ikawa inaleta hali ya kujiamini sana kwa wachezaji wa safu ya ulinzi, pengine hata na kiungo, kwamba anajua kuna golikipa ambaye ukimrudishia mpira ana shida yoyote. Nafikiri kwenye goli la kwanza alipoteza timing kwenda katika ule mpira, na ndio kosa pekee ambalo nimeliona katika mechi nzima, na ameadhibiwa kwenye kosa hilo. Goli la pili unanyosha mikono juu. Nafikiri Kevin alipiga vizuri sana ule mpira. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambayo unaweza kusema pale labda golikipa angefanya hivi angefanya hivi. Hakuna namna yoyote angeweza kucheza ule mpira, kwa sababu hata mpigaji hakuna mtu ambaye alimwekea pressure kwenye mpira, kaenda kupiga akiwa free. Kwa hiyo unaweza labda ukauliza swali, wachezaji wa eneo la kiungo walikuwa wapi mpaka yule Kevin anapiga ule mpira vile. Lakini ukiacha hapo, nafikiri kama ndo atakuwa anaendelea vile Diarra, nafikiri Yanga watakuwa wamepata golikipa mzuri.
Yeah. Yanga watakuwa wamepata golikipa mzuri. Sawa bwana Nasri.
Sawa.
Shaban Juma.
Nafikiri watu wengi wanaelewa ubora wake. Jana alicheza vizuri sana defensively na hata attackingly alikuwa na ubora mkubwa sana. Nafikiri injury ambayo alikuwa nayo muda mrefu, kuna namna ambavyo ilikuwa haijamweka fit kuweza kuperform ile 100% alizokuwa nazo, lakini kwenye mechi ya jana tu baada ya yeye kutoka sasa ndo ukaona jinsi gani alikuwa na umuhimu kwenye ile mechi moja tu ya jana. Angalia goli la pili ambalo Young Africans walifungwa. Ule mpira ulikuwa touched na wachezaji wawili wakiwa hakuna mchezaji yoyote ambaye alikuwa anacheza ile nafasi ya Shaban, akiwa anapelekea pressure wale wachezaji wawili ambao walihusika kwenye lile goli. Kwa maana kwamba alipoingia Paul Godfrey alitakiwa ampelekee pressure yule mchezaji ambaye alikuwa ametoa ile assist, lakini mchezaji ambaye ana assist hakuwa na pressure kutoka kwa mchezaji yoyote wa Young Africans, kitu ambacho kikampelekea kuweza kujua mchezaji gani yupo sahihi na upeleke mpira kwa timing gani ili uende ukawe na matumizi mazuri kwa mfungaji wa goli. Kwa hilo ni eneo ambalo Shaban alivyokuwepo alikuwa huoni kama alikuwa na tatizo. Baada ya yeye tu kutoka, ukaona Zanaco alikuwa anauattack sana ule upande ambao alikuwa anacheza Shaban.